Karibu tena katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ni siku nyingine tena, siku ya amani, furaha na upendo ambayo Bwana Mungu ametujalia tena tuweze kujumuika katika kutafakari fupi ya siku hii ya leo, na hii ni tafakari ya siku, na leo tutakwenda kusoma katika kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 10. Maneno ya Bwana yanasema hivi: mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali apandaye kwa Roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Paulo analiandikia kanisa lile ambalo lipo Galatia, akiwahimiza kwa habari ya kutenda mema, akikaza zaidi pale anaposema kwamba Mungu hadhihakiwi, kwamba chochote apandacho mtu, chochote anachokifanya mtu kina matokeo yake, na matokeo yake yako katika hatua au kwa namna mbili, wema au ubaya. Sasa tunapozungumzia kwamba wema, unapotenda matendo mema manake unapata thawabu, na unapotenda matendo maovu unapata thawabu. Watu wengi wamekuwa wakiteseka kwa sababu ya maovu ambayo wamekuwa wakiyafanya. Tukumbuke kwamba dhambi ina matokeo. Dhambi ina matokeo. Dhambi ni uharibifu. Dhambi ni uharibifu, inaharibu mwili na roho. Sasa wapendwa, nataka tujifunze hapa kwa ufupi kwamba chochote anachopanda mtu ndicho anachovuna. Ukipanda uovu utavuna uovu, na ukipanda mema unavuna mema. Kwa nini? Kwa sababu mema ni asili yetu sisi katika Kristo Yesu. Tumeumbiwa tuyatende hayo. Lakini mchakato wa dhambi, process ya dhambi ni mauti. Dhambi inaua, matokeo ya dhambi inaua. Watu wengi wametubu sana dhambi, lakini yale matokeo ya dhambi yanawasumbua. Matokeo ya dhambi, viporo vya dhambi vinawasumbua. Nataka nikupe mfano mmoja. Yesu Kristo alitufia msalabani kwa ajili ya kutuweka huru, kututenga mbali na dhambi. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba wazazi wetu wakina Adam na Hawa walitenda dhambi. Walipotenda dhambi, matokeo ya ile dhambi ni kwamba walilaaniwa, ardhi ilizaa mapooza na mambo mbalimbali, kuzaa kwa uchungu na mambo mengine mengi, kula kwa jasho. Lakini sasa unakuta Yesu Kristo amekuja kumuokoa sasa huyu Adamu aliyeanguka, kumketisha mahali pa juu, kumketisha mahali pa uzima, kumketisha mahali penye nguvu, kumketisha mahali ambapo atatulia ili apate kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa unakuta ni kwa namna hiyo hiyo ambayo bado hata kama tuko ndani ya Kristo, lakini bado tunateseka na yale matokeo ya dhambi. Ni kweli tunakula kwa jasho, lazima tufanye kazi ndipo tule, lazima tufanye kazi ndipo tule. Sasa katika Kristo Yesu, maana yake zile tabu zetu tunaziweka katika Kristo Yesu, yaani Kristo Yesu atusaidie kubeba ule mzigo. Akishatusaidia Kristo Yesu kubeba ule mzigo, tunapata neema na baraka, tunazidi kumtumikia Mungu na kumtegemea Mungu aliye mfalme, aliye kimbilio letu, aliye maisha yetu. Ndugu zangu, huyu Mungu tunayemhubiri au tunayemuongelea ni Mungu wa fadhili, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa neema. Lakini anasema ya kwamba Mungu hadhihakiwi. Tusimdhihaki Mungu, usimdhihaki Mungu, usimdhihaki Mungu, kwa sababu utavuna chochote unachokipanda unavuna. Wewe unayesema uongo, kuna matokeo ya uongo. Wewe unayedanganya, kuna matokeo ya kudanganya. Wewe mwenye hasira, kuna matokeo ya hasira.
Wewe utendaye dhambi yoyote ile, ujue kwamba kuna matokeo. Una figisu, wewe ni mfanyakazi, wewe ni kiongozi, lakini unafanya mambo ya figisu. Kumbuka ya kwamba kuna matokeo. There is a outcome. Outcome, kuna matokeo. Usiteseke, mtwike Yesu fadhaa zenu, maana yeye anasema ya kwamba anajishughulisha sana na mambo yetu. Yeye ni Mungu mwenye kujishughulisha sana na madhaifu yetu. Kwenye madhaifu yetu ndipo neema yake inapofanya kazi, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona na kwa kupigwa kwake tumepokea uponyaji, na kwa kupigwa kwake tumepokea nguvu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaamini kupitia ujumbe huu, kupitia neno hili, ninaamini Mungu atakubariki, atakugusa kwa namna tofauti. Kumbuka, usiwe na viporo vya dhambi, usiwe na viporo vya dhambi. Dhambi kama umetubia, hakikisha uirudie, na ukirudia tubu kwa moyo wa dhati, lakini kumbuka kwamba dhambi ina matokeo. Nikutakia wakati ulio mwema, na Mungu akupe neema na kibali cha kuweza kuishinda dhambi katika jina la Yesu Kristo, amen.